Mafanikio ya serikali hayana budi kufahamika kwa wananchi, na ni wajibu wa kila taasisi kuhakikisha kwamba mawasiliano hayo yanakuwa ya kimkakati ili yaweze kuleta tija na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ndugu washiriki, sambamba na maelekezo haya ambayo nimetoa huku, nataka kuhakikisha kwamba wakuu wa idara wanaofanya kazi pamoja na watu wetu wa habari na wao pia wanatekeleza majukumu yao ya kila siku kuhakikisha kwamba wanahabari mnafanya kazi yenu kutoa habari katika mazingira rahisi kila siku, na tunahitaji kupata taarifa kikamilifu, taarifa sahihi na kwa wakati, ili Watanzania waweze kuzipata kwa wakati vile vile. Nikiwa pia nasisitiza haya, makatibu wakuu wote, wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa taasisi zote za umma, mnapaswa kutekeleza haya kama ifuatavyo. Moja, hakikisheni kuwa taasisi zote za serikali kuanzia ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa, sekretarieti za mikoa, wizara, wakala na idara zinazojitegemea kuona kuwa sasa umuhimu wa kuwa na maafisa habari na mawasiliano unakamilika kwa mujibu wa ikama inayotakiwa ndani ya wizara yenu. Mbili, wizara, taasisi za umma na idara zote za serikali, wakati huu tunapoelekea kwenda kutengeneza bajeti ya serikali ili kuziba mianya iliyojitokeza na yale yote ambayo mjomba hapa ameeleza, nenda mtenge bajeti ya kutosha kwa ajili ya kugharamia shughuli za utoaji wa taarifa pamoja na elimu ya umma na kuhakikisha kwamba changamoto za wanahabari kwenye sekta zenu zinatatuliwa kupitia bajeti hizo. Tatu, nenda kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa habari ili waweze kutumia teknolojia ya kisasa na wasiachwe nyuma katika utekelezaji wa majukumu yao ya mawasiliano kwa umma. Nne, tengenezeni utaratibu wa kuwashirikisha wanahabari kwenye ofisi zenu katika kushughulikia shughuli zote za miradi ya maendeleo na shughuli za kila siku na taasisi zenu ili waweze kutoa ushauri wa kitaalamu wa namna ya kutangaza mafanikio na utekelezaji wa shughuli za miradi hiyo. Tano, viongozi wa wizara na wakuu wa taasisi, wekeni kipaumbele cha kuwashirikisha maafisa habari katika vikao mbalimbali kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ikiwemo vikao vya management ili waweze kwenda kwa wakati na kupata ufahamu wa kutosha na taasisi na mipango ya serikali. Sita, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ihakikishe kupitia idara za maelezo inayosimamia maafisa habari na kuwaratibu vizuri, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kunakuwa na utaratibu wa kukutana au kufanya vikao vya mara kwa mara kwa njia ya mtandao, wakati mwingine kukutana kama hivi leo mlivyokutana hapa. Lengo ni kutoa fursa ya kubadilishana mawazo, lakini pia kupokea ushauri wa uzoefu wao wa majukumu yao kwa lengo la kuona ubora wa namna kufanya kutekeleza wajibu wao kwenye sekta hii, iwe wanatoka sekta binafsi kupitia forum hii, na wao pia wataishauri serikali namna nzuri ya kufikisha habari kwa njia zote, hasa wakati huu wa mabadiliko ya kidijitali. Itasaidia sana eneo hili kama litaratibiwa.